Na Taasisi ya Uhasibu Tanzania ina jumla ya wanachuo 28,193. Kwa hiyo ukiangalia ni chuo kikubwa kabisa katika Tanzania bara na visiwani, ambapo pia naweza kusema ndio chuo pekee ambacho kimekava nyanda zote za Tanzania na visiwani. Kwa hiyo tunajivunia ambapo tunatoa program mbalimbali. Tunatoa sayansi ya uhasibu na fedha kuanzia certificate mpaka master program. Tunatoa sayansi ya manunuzi na ugavi kuanzia certificate mpaka masters, lakini pia tunatoa sayansi ya rasilimali watu na utawala kutoka certificate mpaka masters, lakini pia tunatoa sayansi ya mipango na maendeleo kuanzia certificate mpaka masters, lakini pia tunatoa sayansi ya marketing public relations kuanzia certificate mpaka masters. Kwa hiyo hizi ndio kozi zetu kongwe na kozi mama. Zanzibar tumeanza mwaka jana, ndipo tulipoanzisha campus ya Zanzibar, ambapo kwa kuanzia tulianza na masters programs, ambapo tulianza na program tatu. Kwanza tulianza na sayansi ya uhasibu na fedha, lakini pia tukaanza na program ya sayansi ya rasilimali watu na utawala, lakini pia tukaanza na program ya sayansi ya manunuzi na ugavi. Hizo ni program tatu ambazo tunatoa masters program ambapo tuna jumla ya wanachuo 69. Lakini mwaka huu tumeanza kutoa certificate katika maeneo hayo na diploma, na tunategemea mwakani tutaanza kutoa degree katika maeneo hayo. Na kwa nini labda tulichelewa kidogo kuanza certificate na degree? Kwa sababu tunajua certificate na degree mara nyingi hizi kozi zinaanza na wale vijana wadogo ambao wametoka moja kwa moja vyuoni. Hivyo kwanza tulianza kuandaa mazingira ambapo tupate hostels ambapo wanachuo wetu watakaa ndani, kwa sababu tukiangalia hawa ni vijana wadogo ambao tusipoweka mazingira rafiki wanaweza kupotea, na nia njema ya kuwapa elimu yenye ufanisi inaweza isifikie lengo. Lakini masters wanatoka makazini, kwa ndio maana tulianza hata bila kuwa na hostel. Lakini hapa Zanzibar, kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupa eneo kule Makunduchi ambalo ni zaidi ya ekari 60 ambapo tunaanza kujenga chuo cha kisasa. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutupa fedha. Mpaka sasa ninachoongea tumepata mkandarasi kwa awamu ya kwanza ambapo serikali imetupatia zaidi ya bilioni 13 kuanza kujenga majengo ya taaluma. Lakini pia ujenzi huu unaanza tarehe 1 mwezi wa 8, mkandarasi ameshapatikana. Lakini tukimaliza awamu ya kwanza, serikali pia imetupa bilioni 13 kuanza kujenga mabweni, viwanja vya michezo na sehemu zingine za kujisomea. Lakini awamu ya tatu tutamalizia tena kwa bilioni 13 hizo hizo. Kwa hiyo kwa kweli serikali yetu imefanya kazi kubwa sana, na tunafikiri chuo hiki kitaendelea kutoa elimu ya ufanisi na kwa kweli kitakuwa ni role model katika vyuo vingine.